Tunaambiwa kwamba Ulaya, Marekani zimetaka utulivu kifo cha Ismaili. Umoja wa Ulaya, Marekani pamoja na Ujerumani anakuambia zikitoa wito kwa pande zote kujizuia na kuifanya hali kuwa ni mbaya zaidi, huku Irani ikitangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kufuatia mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismaili Haniyeh. Msemaji wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya Peter Stano ameiambia BBC kwamba wakati umoja huo ukiendelea kufuatilia kwa makini mauaji ya Ismaili, unatoa wito wa kiwango cha juu ya kuzuia kwa pande zote zinazohusika na mzozo huo wa Mashariki ya Kati. Umoja wa Ulaya una msimamo wa kimsingi na kukataa mauaji ya makusudi na kuunga mkono utawala wa sheria ukiwemo mfumo wa sheria pamoja na haki za kimataifa, alisema Stano. Marekani kupitia waziri wake wa mambo ya kigeni Antony Blinken amesema kwamba haikuhusika na mauaji hayo na wakati huo huo kutoa wito wa kuendeleza mazungumzo ya kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza ambao kwa upande wa Hamasi yalikuwa yakiongozwa na Ismaili. Bila shaka nimeona ripoti za mauaji hayo na ninachoweza kusema kwa sasa ni kwamba hakuna kinachopaswa kutuondosha kwenye lengo la kupata makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo ni kwa maslahi ya mateka wanaotakiwa kurudi nyumbani, kwa maslahi ya Wapalestina wa Gaza wanaoteseka kutokana na haya, na kwa maslahi ya kusaka njia bora zaidi sio tu kwa Gaza bali ni kwa maeneo mazima, kwani mambo mengi yanashindikana na suala hili, alisema Blinken. Ismaili alichukuliwa kama ni taswira ya diplomasia ya Hamas kwenye uwanja wa kimataifa. Aliuliwa pamoja na mlinzi wake wakiwa kwenye makazi rasmi ya maveterani na vita vya kaskazini mwa Teherani majira ya saa 8 za usiku. Awali jeshi la mapinduzi la Irani lilikuwa limesema kuwa kiongozi huyo angalizikwa mjini Teherani, lakini baadaye chama chake cha Hamas kimesema maiti ya Ismaili ingelisalia kwa kuagwa mjini Teherani siku ya kesho na kisha kwenda kuzikwa nchini Katari kesho kutwa baada ya sala ya Ijumaa. Wakati mauti yanamkuta, Ismaili alikuwa kwenye ziara rasmi nchini Irani ambako alikwenda kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mpya wa Jamhuri ya Kiislamu Masudi Pezeshkian. Kiongozi mkuu wa kidini wa Irani ametuma ujumbe kwa Wapalestina akiwaambia kuwa jukumu la kulipiza kisasi mauaji ya Ismaili ni la Teherani ambayo kwenye ardhi yake mauaji hayo yamefanyika. Hamas tayari imeshasema kwamba italipiza kisasi mauaji ya kiongozi wao huyo mkuu wa kisiasa ambaye anafahamika na kuendesha kampeni za kimataifa kuwasemea Wapalestina. Israeli katika upande wake imekataa kuzungumzia chochote kuhusu mauaji hayo, lakini msemaji wake David amesema kwamba wanajiandaa na uwezekano wa mashambulizi ya kulipiza kisasi kutoka nchini Irani. Kule Myanmar tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeongeza muda wa hali ya dharura kwa miezi 6. Utawala wa kijeshi wa Myanmar unaokabiliwa na shindikizo umeongeza muda wa hali ya hatari kwa miezi 6 huku jeshi hilo likijitahidi kudumisha utawala wake. Hayo yanajiri wakati mapigano yakizuka katika maeneo kadhaa nchini Myanmar na hali ya uchumi ikidorora. Kituo cha televisheni cha Miadi kinachoendeshwa na jeshi hilo kimesema kuwa Baraza la Usalama la Ulinzi la Taifa liliamua kuongeza muda wa sheria hiyo ya hali ya dharura ili kutoa muda zaidi wa kuweka pamoja data ya idadi ya watu kwenye orodha za wapiga kura. Utawala huo wa kijeshi umesema utafanya uchaguzi mwaka ujao. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende mpaka Venezuela ambapo tunaambiwa kwamba upinzani Venezuela unatafuta njia ya kuingia madarakani. Upinzani nchini Venezuela unaodai ushindi katika uchaguzi wa urais nchini humo dhidi ya Rais Nicolas Maduro unatafuta njia ya kuingia madarakani licha ya vikwazo vikubwa vilivyopo. Kiongozi wa upinzani wanasema kwamba wameweka kufikia takriban asilimia 60 ya hesabu za kura ambazo kwa mujibu wa sheria zinapaswa kutolewa kwa mashahidi wakati wa kuhesabu kura hizo. Wanasema kura zinazoonyesha kuwa mgombea wao ameshinda kwa zaidi ya mara mbili ya kura alizopata Maduro.
Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umesema kwamba hautatambua matokeo ya uchaguzi wa Venezuela hadi rekodi zitakapothibitishwa. Wanasema kwamba walitangaza tu matokeo ya asilimia 80 ya kura bila ya kutoa chanzo chochote au mfumo ambao unaweza kuruhusu uhakiki wa matokeo haya, na kwa matokeo hayo yasiweze kuthibitishwa, alielezea na kumtangaza Nicolas Maduro kuwa ni mshindi wa uchaguzi. Lakini sisi tumesisitiza kwamba uwazi pamoja na uadilifu wa mchakato wa uchaguzi lazima uhakikishwe, amesema mkuu katika sera za kigeni za Umoja wa Mataifa Josep Borrell. Rais Maduro ametangaza ushindi na kukemea maandamano yaliyotokea kote nchini humo na kuyataja kuwa ni jaribio la mapinduzi. Tutoke Venezuela moja kwa moja tukaangalie yanayoendelea kule nchini Marekani, ambapo tunaambiwa kwamba Marekani imezuia msaada wa kifedha pale Georgia. Marekani imetangaza kusitishwa kwa msaada wa zaidi ya dola milioni 95 katika serikali ya Georgia kutokana na kile ilichokitaja ni hatua za kupinga demokrasia. Katika taarifa, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kwamba hatua za Marekani pamoja na Georgia dhidi ya demokrasia na taarifa za uongo haziambatani na kanuni za wanachama katika Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kujihami ya NATO. Blinken amesema hatua hiyo inahusisha msaada wa zaidi wa dola milioni 95 ambao unanufaisha moja kwa moja serikali ya Georgia. Hata hivyo, Blinken amesema kwamba Marekani itaendelea na mipango yake ya usaidizi na shughuli zinazonufaisha watu wa Georgia kwa kuimarisha demokrasia, utawala wa sheria, vyombo huru vya habari pamoja na maendeleo ya kiuchumi. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa Benki ya Dunia imeidhinisha kitita cha ufadhili kwa Ethiopia. Benki ya Dunia imesema bodi yake imeidhinisha mkopo wa dola bilioni 1.5 kufadhili Ethiopia katika wakati ambapo nchi hiyo inajaribu kuendelea na mpango wa huduma ya muda mrefu katika mpangilio mpya wa kulipa madeni. Katika taarifa, benki hiyo imesema kuwa itatoa ruzuku ya dola bilioni 1 na dola milioni 500 nyingine kwa riba nafuu, hii ikiwa ni sehemu ya msaada wa kwanza kwa bajeti iliyotolewa na Ethiopia. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa benki hiyo inapanga kutoa takribani dola bilioni 6 kwa mipangilio mipya katika muda wa miaka 3 ijayo ya fedha na kusaidia mageuzi ya kiuchumi kupitia msaada wa bajeti unaotolewa haraka. Kulingana na maafisa wa Ethiopia, pesa hizo ni sehemu ya ufadhili wa dola bilioni 10.7 wa shirika la fedha la kimataifa la IMF, Benki ya Dunia pamoja na wafadhili wengine. Na kule nchini Sudani tunaambiwa kwamba kiongozi wa jeshi la Sudani Jenerali Abdel Fattah amefutilia mbali mazungumzo na wanamgambo wa RSF baada ya kunusurika shambulio la droni siku ya jana katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo lililokumbwa na vita. Jeshi nchini humo limesema watu watano waliuawa katika shambulio hilo dhidi ya sherehe za mahafali ya kijeshi katika kituo cha Great kilichopo umbali wa kilomita 100 kutoka katika bandari ya Sudani ambapo kiongozi huyo alikuwa akiongoza sherehe hizo. Wanasema kwamba hakuna kundi lililodai mara moja kuhusika katika shambulio hilo. Marekani imealika pande zote mbili kwenye mazungumzo mwezi ujao mjini Geneva, ambapo wizara ya mambo ya nje ya Sudani siku ya jana imesema kwamba lazima yatanguliwe majadiliano zaidi. Kiongozi huyo sasa amefutilia mbali mazungumzo na kundi hilo la wanamgambo la RSF.